Ya mbinguni. Kwa ahadi ya neno lako, kwa sababu ulisema wewe utamkemea yule alaye visivyo. Chochote unachokipenda kiwekee ulinzi wa Mungu. Kama umepata hela yako nzuri, una milioni kadhaa, unasema nataka nijenge nyumba, hebu mtolee Mungu thamani ya ile kitu kwa kiwango cha fungu la 10, ili uishi kwa amani na baraka kwenye hiyo nyumba. Huo mimi ni utaratibu wangu na nimemuona Mungu. Kwa hiyo nikawa nimetoa sadaka fungu la 10 600,000, sehemu ya milioni 6 ya fungu la 10 ni 600,000. Nikafunga, nikapeleka kanisani, nikasahau, maisha yakaendelea. Siku moja nikapata ajali pale makutano ya Ohio pale, ukiwa unaenda ubalozi wa Ujerumani hapa katikati, nikapata ajali, nikagongwa, nikapaniki, badala ya kukanyaga breki nikakanyaga mafuta, nikaenda nikagonga gari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ile ajali ikawa ina magari matano, likiwepo Leyland ya polisi iliyobeba matrafiki. Wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu. Nimewagonga po. Haleluya. Ile ajali adui alikuwa anataka kunimaliza. Maana pale nisingekuwa na gari kwa sababu insurance yangu ni ndogo. Na pia alikuwa anataka kuniumiza mwili. Halafu sasa siku hiyo nilikuwa natoka field Mbeya. Hiyo siku nikawa nimepita kanisani huko nilikokuwa naabudu. Nikaenda na mchele kilo 30, nikasema nimeleta mchele nyumbani mwa Bwana kisikosekane chakula, maana Mbeya kuna mchele. Nikaenda nikaacha mchele, nikawa naenda zangu ofisini. Nikakutana na ajali. Kuna kuhifadhiwa na Bwana mpendwa, kuna kuhifadhiwa na Bwana. Bwana anaiangalia sadaka yako. Kwa hiyo chuki zile za adui kwamba huyu anajifanya, anajua sasa ngoja leo tukampiga. Mimi kwenye ile ajali ilikuwa ni mbaya, lakini sikuumia popote. Hakuna mahali ambapo nimeumia. Halafu sasa wale ambao niliwagonga walikuja kwa jaziba. Mmoja alikuwa na Harrier mpya 2010, Harrier jamani. Watu wenye mnaojua magari mnaelewa. Yaani taa yake tu ni mtihani mzito. Akaja na mwanasheria. Akasema mimi yani nikifika yani mimi huyu mtu nikimwona tu yani kesi iende mahakamani. Mimi nimekaa pembeni. Nikamwambia Mungu hivi, Bwana, inawezekana umesahau. Mimi nimetoa fungu la 10 kwenye hii gari na wewe umesema utamkemea yule aliye visivyo. Hii kesi mimi hainihusu, ni ya kwako, shughulika nayo. Una nini cha kumwambia Mungu wakati wa shida yako? Hivi viti unavyovikalia kuna watu walivinunua. Lazima ufike hatua siku mwambie Mungu, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Mungu angalia pale, pana viti viwili, watu wanakaa wanafunguliwa. Ni mimi ndio nilivinunua, Baba niokoe. Nikamkumbusha Mungu, nikamwambia Baba kumbuka, kumbuka, kumbuka. Nikamwambia Mungu, mimi wakati wa maombi nikiamua huwa naachaga na kitanda, nalala na chini, namwambia Mungu mambo yangu kabisa, namwambia Bwana ulisema. Sina aibu mimi kwenye kumtumikia Mungu, najua alikonitoa. Nothing without God. Sina chochote bila Mungu. Haleluya. Yule mtu amekuja na hasira. Aliponiona akasema aliyenigonga ni huyu, hatufahamiani. Ndio huyu. Tayari pale nina mafuta nimefunikwa na Bwana ya ile sadaka Mungu anaikumbuka. Akasema aliyenigonga ni huyu, mimi namsamehe.
Namsamehe, tutafanya mwenyewe. Nikamwambia niandikie, usije ukanigeuka baadaye mapolisi wakiondoka, niandikie. Akasema leteni karatasi, akaandika. Hii hapa baba mtumishi, naomba usome hizi hizi hizi. Soma. Anza na hii, imeandikwa kwa nani? Mkuu wa kituo cha polisi Central Police.
Amina, nitasoma niwe shahidi wenu, mniamini. Shabani Huseni, Dar es Salaam. Mkuu wa kituo Traffic Central, Dar es Salaam. Ya kujiondoa kwenye madai ya uharibifu wa gari namba T 475 BJH. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Naomba kukufahamisha ofisi yako kuwa nitatengeneza gari yangu mwenyewe namba T 475 BJH ambayo inahusika na ajali leo. Kwa barua hii sina madai ya gharama dhidi ya Catherine Lukindo.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kuna barua nyingine hii hapa. Hii hapa. Soma. Nikiwaambia kumtolea Mungu fungu la kumi kuna faida hizo hapo.
Mkuu wa kituo polisi traffic box 1712 Dar es Salaam. LC Salemi. Guardian Limited, PO Box 3104 Dar es Salaam. Inasumbua kidogo sababu ni ya zamani, sio mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kusamehe kesi ya ajali. Hii ni inaonyesha ni Ilala tarehe hiyo hiyo 22 2096. Husika na kichwa cha habari hapo juu.
2010.
2010.
Hii hapa tarehe 2010.
Okay, tarehe 13 mwezi wa 10 2011. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Sijashawishika na mtu yeyote.
Hajashawishika
Nimeamua kwa akili zangu timamu.
kwa akili zake timamu.
Kilichompata huyu mama
Ni yule mama wa Kichaga niliyoeleza juzi aliyokuwa anapiga mimi.
kingeweza kunipata na mimi. Asante Alice Salemi.
Ya mwisho hii hapa. Mtumishi wa Mungu, tunataka vielelezo. Maana pia nafanya kazi na jeshi la polisi, kwa hiyo vielelezo ili ujue
Dennis Chacha, Dar es Salaam.
mwenye hali ya wewe sasa.
Mkuu wa kituo Traffic Central Dar es Salaam. Ya kujiondoa kwenye madai ya uharibifu wa gari namba T 544 AGD. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Naomba kuifahamisha ofisi yako tukufu kuwa nitatengeneza gari yangu namba T 544 AGD ambayo imeharibika na ajali leo. Kwa barua hii sina madai ya gharama dhidi ya Catherine Lukindo.
Hana madai. Haleluya. Hizo ni baadhi ya shahidi. Na hii hapa. Haleluya. Ni accident report iliyoandikwa. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba hao watu mimi sikuwa mzuri sana wa kuwafanya mimi wanisamehe, lakini Bwana alikumbuka ile sadaka yangu. Adui alipotuma waharibifu waje kula kwangu, akakemea yule alaye visivyo. Haleluya kanisa. Maana sasa hapa ilikuwa ni umasikini jamani. Ukatengeneze magari yote haya, halafu na wewe utengeneze la kwako. Kwa hiyo adui alikuwa ananifatafata mimi. Sikiliza, ngoja niwaambie sisi watu wa Mungu. Hii chupa ya maji hii ya kwangu baba. Hii ya kwangu hii. Nataka nitoe karatasi. Hii chupa ya maji nilikuwa nataka nitoe karatasi. Sisi tuliookoka tuko hivi. Unaona huku ndani huku. Sasa kwa mfano, kuku huwa anapenda sana kudonoa mende. Sasa mende akiwa humu anacheza cheza na rukaruka. Kuku akija ana uhakika sasa ni peupe, ana uhakika kwamba akifanya ngi atampata. Lakini kila akifanya ngi anakutana na chupa. Yeye yule mende anashangaa mbona simli, anaendelea kucheza, anaendelea kusurvive mle ndani. Ndio watu wa Mungu tulivyo, tunakuwa tumefunikwa na ulinzi.
Nilipa. Kuna kuhifadhiwa na Bwana. Kuna kuhifadhiwa na Bwana. Wapendwa, kuanzia leo kama ulikuwa huna utaratibu, na wewe unayenisikiliza, kama ulikuwa huna utaratibu, hebu fanya hivi, tembea na bahasha yako. Umepata 100,000, 10,000 weka kwenye bahasha, fungu la 10 ni ya Mungu. Umepata 10,000, 100 ni ya Mungu. Umepata 50,000, 5,000 ni ya Mungu. Weka tu kwenye ile bahasha, weka tu. Sasa usije ukapata tamaa, maana unaweza leo ukapata milioni 2 ukaweka 200,000, kesho kutwa ukaja ukajikuta ni milioni, alafu ukaanza kuona choyo kuzipeleka kanisani. Zipeleke, sio za kwako, ili Bwana akutunze. Hiyo ni siri ya maisha yangu, na ndio maana kuna watu hawanielewi. Mara kamati ya amani, mara mwenyekiti wa wanawake Tanzania. Kwani huyu ni nani? Ninaye Bwana. Mara na jeshi la polisi, mara mbona vipi? Ni Bwana. Siri ya mafanikio yangu ni Bwana wa majeshi, kutii amri zake na kuona huruma, kumtolea Mungu katika sehemu mbalimbali.
Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 026657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 001010000128. Kwa mnaotumia Euro currency EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki BOA France Afri FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.